Unajua alisemaje?
Naogopa mimi.
Kamuuliza hivi, tumeona timu zimeungana kimataifa, hatuja kuona wewe. Akasema nilikuwa niko busy na majukumu mengine ya timu yake, umeelewa? Wakamuuliza vipi kuhusu swala la kitaifa, je, nyinyi Simba mpo? Akasema tupo, lakini atakayefungwa lazima tumcheke. Unajua kudraw ni kufungwa.
Cheka, cheka, cheka.
Alo tena.
Wanasema kwamba Power Dynamos ni timu ngumu sana, ingekuwa ni upande wenu.
Hapana, sikiliza, mimi muda wote nasikiza redio za michezo. Asubuhi nikiamka na ile si good morning si wanaita asubuhi, na wasikiza wachambuzi wale. Ikifika saa 3 niko na Sport Arena na wasikiza wachambuzi wenu wa michongo wale wanavyoongea. Yani asilimia kubwa, 100% Simba walipewa kwamba Simba wanaenda kumfunga Dynamo na Dynamo nyumbani kwake. Wakirudi hapa wanamaliza kila kitu, umeelewa? Lakini mwisho wa siku Dynamo ameutengezea Simba mlima mkubwa sana. Simba anahitaji goli hizi 3-0, umeelewa? Unapompa mtu 100%, angalia kiwango chake cha uchezaji. Je, anaweza hizo 100% unazompa? Unampa mtu 100% wakati huo wachezaji wake hawana viwango vizuri. Wewe unaongea kitu gani?
Max Nzengeli.
Pia
Mimi nampa Max Nzengeli mbuzi.
Achana mbuzi, unaona mtaje Nzengeli wewe.
Wewe si nilikuahidi mbuzi?
Oya, mimi na mtoto wa kike mrembo sana Black Beauty. Na mtoto wa kike mrembo sana Black Beauty, umeelewa? Na mtoto wa kike Black Beauty. Umemwona huyu hapa profile picha yangu huyu hapa huyu. Umemwona? Yaani huyu ni kutana Max, naambia Max sitaji mali zako.
Anapewa Max Nzengeli.
Naambia Max baba mkwe, sitaji mali zako mwanangu wa kike hapa Black Beauty. Nimekupa. Huyu hapa. Sorry.
au
Huyu hapa Black Beauty wangu Max Nzengeli. Bure nimempa bila mali. Umeelewa? Nimempa bila mali. Wewe unaniambia tu nimeiba mchezaji sio airport. Hivi Yanga hiyo kumibia mchezaji? Kwa akili zenu timamu kabisa Yanga hiyo kumibia mchezaji.
Singoma.
Ngoma yupi? Wewe ngoma leo sasa mkopo uwanjani.
Anawasaidia nini Simba?
Kwani ngoma leo yuko uwanjani?
Anawasaidia nini Simba?
Aya, jamani, wamechelewa. Mpira wa sasa ni wa kisasa sio wa kizamani. Huu mpira ni wa kisasa. Huu mpira ni wa kisasa sio wa kizamani. Unajua kizamani? Kizamani una uwezo wa kumuiba mtu popote, lakini sio sasa hivi.
Nimeona mtandaoni kuna picha za Max akiwa amevaa jezi ya Simba, wanasema kwamba yule wanachungulia tu mkataba.
Wameedit bwana wewe. Sasa hivi hata mtoto wangu mimi wa miaka 5 ana uwezo wa kumuedit mtu yeyote akafanana na wewe.
Wanasema.
Anaweza akabalisha mzungu.
Vipi yule golikipa mzungu kwanza, yule golikipa mzungu.
Yaani kwanza yule mzungu tumepigwa. Mzungu tumepigwa. Mimi ninachoweza kusema kwanza tuwaamini sana wachezaji wetu.
Chachara ule.
Tuwaamini sana wazawa. Mimi nakuhakikishia hii mechi angekuwa anadaka yule wanaitwa Ali Salim au Abel, yale magoli yasingefungwa.
Ali Salim au Abel
Ni golikipa bora sana kwa mimi, yani chipukizi.
Bwana.
Lakini yule mzungu wamepigwa tena, wangekula 5 Simba. Washukuru hata hiyo draw.
katoka Morocco, ligi kubwa kweli Afrika.
Ni ligi kubwa, lakini ligi ya Tanzania, ligi hii ya kwetu ni ngumu kuliko ligi zozote zile. Kwanza inahitaji power, akili na utulivu. Sasa yule mzungu sijui hawajamwambia.
Dada, vipi sasa yule golikipa akikutana na kichwa cha Max au cha Msonda?
Wewe. Yaani yule golikipa yule nakupeni miezi 3. Yaani mpaka Januari akibaki Tanzania hii, basi yule golikipa kwao kaaga, lakini kama hakuaga vizuri anaondoka.
Shukrani sana dada zangu.
Yaani anaondoka. Hamna golikipa pale wewe, wamepigwa.
Shukrani sana dada zangu.